Naam, na shirika lisilo la kiserikali limeanza mikakati ya kuwahamasisha wanaume wanaotoka kaunti ya Elgeyo Marakwet kuhusu mabinti zao ambao hawajakeketwa ili kupigana na ukeketaji katika maeneo hayo. John Wanyama ana taarifa hiyo.
Vijana, akina mama na wazee wote wamekusanyika chini ya mti huu katika kijiji cha Chesongoch kwa kauli moja kupinga jinamizi la ukeketaji. Kulingana na shirika la World Vision, iwapo wanaume watakubali kuwaoa wasichana ambao hawajakeketwa, basi tatizo hili litakwisha kabisa.
The men are trying to tell the women not to cut their girls because they are the end consumers.
Ili tuweze kuhamasisha watu wetu jinsi ya kupenda wanawake jinsi walivyo.
If the boys can advocate for anti-FGM and they go ahead and marry the girls who are not cut, the community will be able to stop the vice.
Shirika hili linalenga kuwahamasisha vijana, kwani wanaume ndio wanaoshinikiza wakeketwe kwanza kabla ya kuolewa. Mwaka uliopita ilishangaza sana kuwaona mamia ya kina mama walioolewa na pia wasichana wasomi wanaoenda kukeketwa.
Wale vile vile ambao wamesoma wamejileta chini zaidi, wanataka kujipeleka ama kujileta ile msukumo ya labda yeye angependa kuwa mwanasiasa.
Na wanaambia wamama ya kwamba msikate wasichana wetu kwa sababu sisi ndio tutawaoa hao wasichana, na kwa sababu tutaoa wasichana tunataka ili waendelee na masomo.
Na siku hizi imebadilika, hata ni akina mama ambao wanaenda kurudishwa baada ya kuoleka, mara unasikia wamerudishwa ili waweze kukeketwa.
Vijana waliohudhuria mkutano huu wanasema wako tayari kuwaoa wasichana jinsi walivyo.
Mimi nataka yenye chatariwa kwa sababu huyu anaenda shule, akishamaliza shule anaelewa ni nini nafundishwa kwa shule huko, anakuja kuoleka mzuri, nataka kama mama.
And we are trying to talk to the women, to have a dialogue with them, to see on how we can help them come out of that situation, to give them an alternative source of income.
Naona kama mama ametahiriwa hana heshima kwa sababu anataka kujifanya kama anajua kitu, kila kitu yenye mzee anajua, kwa sababu kila mtu anatoka kwa huko mahali jondoni.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Awe lekite kimetyei.